Unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, Baba yangu nifikishe mbinguni, kwako na moyo wangu. Haleluya, Yesu unipendaye, kwako na tegemea. Ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche maisha yangu mwako mikononi, niongoze e Bwana, niwezeshe Mwokozi. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana, bubujika na daima. Haleluya, bubujika la daima. Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwokozi, asante kwa upendo wako, uweza wako na nguvu zako katika wakati huu mwingine mzuri. Baba wa mbingu na nchi, muumba uliyetupatia yote na kutuwezesha katika yote, naomba tena Roho wako mwema na ufunuo wako katika siku hii, katika mwaka huu wote na miaka yote iliyo mbele yetu. Naomba tuongozwe nawe, naomba Roho Mtakatifu tufunulie Bwana Yesu, tupate kuelewa na maandiko. Tufunulie, funulia watu wako, funulia jamaa zetu, familia zetu, watoto, vijana, imani ziongezeke na ndani yetu tulitukuze jina lako Yesu. Amina. Mungu Bwana Mwokozi akubariki kwa siku nyingine njema kabisa. Karibu tupate neno la Mungu, neno lenye uzima, na Mungu Baba aendelee kubariki tena. Kumbuka wazo kuu la mwaka huu, ufalme wa Mungu kwanza. Tusumbuke ndani, tuhangaike huko ndani, tukiwa na tafakari ya ufalme wa Mungu kwanza. Ndani ya ufalme wa Mungu kwanza kuna faida kubwa, na ndipo kwenye majibu yote yote ya maisha yetu yote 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 yote. Maana yake ni kwamba tunaporuhusu akili, moyo, fahamu zetu, fikra zetu kumtanguliza Mungu na kutafuta kukaa ndani ya Mungu na kutembea na Mungu, mambo yetu yote yatafunguliwa, mambo yetu yataendelea kuwa sawa, tutafanikiwa, tutafanikiwa, mahitaji yetu yote na kila kitu cha maisha yetu kitakamilishwa. Mungu mwenyewe anasema atatubariki, atatulinda, atatuepusha na magonjwa na kila madhara. Hakuna atakayetuondoa mkononi mwa Bwana Yesu. Haleluya. Karibu tupate chakula cha rohoni tena, tushibishwe, safari yetu ya kiroho iendelee, tupate nguvu za kusonga mbele kila wakati, kila siku. Ninasoma kwenye kitabu kile cha Luka Mtakatifu, habari njema anazozitamka Yesu hapa, mafundisho ya Yesu hapa na maelekezo ya Yesu juu ya hii kinachosema ufalme wa Mungu kwanza. Ufalme wa Mungu kwanza. Nisome kuanzia mstari wa kwanza, Luka 10 kuanzia 1. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Mstari wa pili, akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Amina. Jina la Yesu litukuzwe milele. Wazo kuu ni ufalme wa Mungu kwanza.
Unaweza ukaongezea hapo kichwa cha somo hili kwamba uwe na nafasi ya kazi katika ufalme wa Mungu. Omba nafasi, omba nafasi ya kazi katika ufalme wa Mungu. Omba nafasi ya kazi kwenye ufalme wa Mungu. Inawezekana sasa ni kila siku unajua kwamba ni mtumishi unaendelea. Sasa inatupasa kuendelea kuomba, kuendelea kuomba, kuendelea kumuomba Bwana akuweke kwenye nafasi. Maana yake ulinzi, ufunuo, hekima, tuweze kutembea katika mapenzi yake wakati wote. Omba nafasi ya kazi. Somo hili anasema aliweka wengine 70. Yesu mwenyewe aliweka wengine 70, aliweka wengine 70 kwa ajili ya utumishi, aliweka wengine 70. Jina la Yesu litukuzwe sana. Aliweka wengine 70, alafu wawili wawili akawatuma kwenda huko na huko. Yote hayo ni kwa ajili ya kukamilisha au kutimiza mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu ifanyike, iendelee. Kwa hiyo aliweka 70 ambao aliwatuma pande mbalimbali, maeneo mbalimbali, kwa wawili wawili. Na hiyo ni kuonyesha kwamba kazi hiyo inatakiwa kuendelea. Na ndio sababu maandiko haya hapo kutuonyesha au kututhibitishia kile ambacho Yesu alituambia. Alitaka kifanyike, anataka kifanyike sasa. Ametuma wawili wawili. Lengo la kwenda huko ni kutangaza habari njema. Kutangaza habari njema. Ni kutangaza habari njema. Na haikuwa jambo lingine. Ukienda kwenye mistari ya mbele kule, ukienda mistari ile ya mbele pale, naende mstari wa ngapi? Wa 11. Hata mavumbi ya miguu yenu yaliyogandamana na miguu yenu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Hapo anasema, au nianzie mstari wa 9. Naomba nisome pia mstari wa 9. Anasema, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Angalia mstari wa 8. Na mji wowote mtakao ingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Mstari wa 9. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia. Ufalme wa Mungu umewakaribia. Ni habari njema za Yesu kwamba watumishi wanaoenda kutangaza watangaze kwamba ufalme wa Mungu umewakaribia au umekaribia kuja. Anasema tunapoendelea kwenye dunia hii katika utumishi tulio nao. Kumbuka hata unanisikiliza ni mtumishi, na kama hujakaa sawa sawa kwenye nafasi, kaa sasa, tambua. Ndio sababu nasema omba nafasi. Nini nafasi yako kwenye hii dunia? Nini nafasi yako kwenye ulimwengu huu? Ni nini kazi yako kubwa kwenye ulimwengu huu? Ni nini kusudi kubwa la wewe kuwepo kwenye hii dunia, kwenye ulimwengu? Mpendwa unanisikiliza, uwe baba, uwe mama, uwe kaka, uwe kijana, uwe mtoto, nini kusudi? Nini kazi yako? Nini, ipi nafasi yako hasa kwenye hii dunia ulikoletwa? Using'ang'ane usema mimi ni daktari. Sawa, ni kazi nzuri na inamtukuza Mungu pia, kwa sababu unafanya na watu wanaponywa, lakini usikamatwe ukaishia hapo. Akili zako na fahamu zako na maisha yako, kwa sababu Mungu alikuleta ili yeye atukuzwe. Kwa hiyo lazima umtangulize yeye kwenye hiyo nafasi ya udaktari, kwenye hiyo nafasi ya polisi, kwenye hiyo nafasi ya uaskari, kwenye hiyo nafasi ambayo unayo ya mfanyabiashara. Hapo Yesu atukuzwe. Hakikisha unafanya haki, haufanyi dhuluma. Hakikisha unafanya kwa upendo na kwa kuwatimizia watu kile ambacho Mungu anataka watimiziwe. Alafu ujue kabisa lazima uwe na nafasi ya kumwakilisha Yesu popote ulipo. Lazima uwe na nafasi ambayo hiyo lazima muwakilishe Yesu hapo ulipo. Lazima Mungu atukuzwe, Mungu ahimidiwe, lazima kile cha Mungu kikakamilike. Kwa hiyo hakikisha kwamba ufalme wa Mungu, anasema ufalme wa Mungu umekaribia. Watu wajue hivyo na tutangaze hivyo. Na nirudi kule nyuma kwenye mistari ile ya nyuma sasa. Baada ya kuwatuma kila mahali katika kijiji, anasema akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Mungu wetu Mwokozi Bwana anasema akawaambia, mavuno ni mengi, mavuno ni mengi, ila watendakazi ndio wachache. Ndio sababu wewe na mimi tuwe watendakazi katika shamba la Bwana, tuwe watendakazi katika ufalme wa Mungu, tuwe watendakazi. Tafuta kutenda kazi katika ufalme wa Mungu, tafuta nafasi ya kazi, usikose nafasi, usikose cha kufanya kwenye ufalme wa Mungu mwaka huu, mwaka ujao na miaka ijayo na siku zijazo. Hakikisha una nafasi ya kazi katika ufalme wa Mungu. Hakikisha una nafasi ya utumishi katika ufalme wa Mungu. Hakikisha unamtumikia. Hakikisha una kitu cha kufanya mbele za Baba wa mbinguni, sio mbele za wanadamu tu, sio mbele za wanadamu tu. Amesema humo kwenye neno la Mungu, kwenye Biblia, kwamba tuwe na kitu cha kufanya. Lazima tuonyeshe, lazima kionekane, kiwepo kitu cha kufanya, na Mungu ataendelea kutukuzwa. Mungu ataendelea kutukuzwa. Mungu ataendelea kufurahishwa. Mungu anapendezwa, anahitaji kuona kwamba tuna nafasi, tuna kazi tunayoifanya, tunamwakilisha vema. Kumbuka wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Wewe ni mtumishi katika ufalme wa Mungu. Umepewa nafasi. Itumie nafasi, itumie nafasi, itumie nafasi, na Mungu aendelee kutukuzwa katika hiyo nafasi. Nisome pia katika Wakorinto, alafu nitarudi kwenye hiyo Luka. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hivyo tena inayohitajika katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mtu na tuhesabu hivi, mtu na tuhesabu hivi, wakituona watuhesabu au watuone kuwa tu watumishi wa Kristo, tu wafanyakazi pamoja na Bwana. Kwenye Wakorinto hivi anasema, mahali pengine anasema tu wafanyakazi pamoja na Bwana. Kwa anasema okay, ni sura ya 3. Nashukuru Roho Mtakatifu amenionyesha hapa. Iko sura ya 3. Angalia sura ya 3, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Wewe ni mfanyakazi na Yesu na Roho Mtakatifu kweli? Kwa sababu kama unajua kuna watu kazi yao duniani huku ni yaani ni kuvuruga vuruga kanisa, ni kuvuruga vuruga watumishi wa Mungu, ni kuvuruga vuruga mambo tu kwenye familia, yaani ni watu wa kuongea ongea ovyo, ni watu wa kugombanisha gombanisha, ni watu wachochezi wachochezi. Na Biblia imesema watu kuna makundi ya namna hiyo. Sasa angalia kweli nafasi ulio nayo, kitu unachokifanya ni kitu ambacho Mungu anatukuzwa, Yesu anafurahi. Akirudi leo pap, kati ya maswali ninayojiulizaga na kitu ninachotamani kuendelea kufikiri sana ni hiki: Yesu akishuka leo vup, unajua watasema lakini si atakuja kwa kuwafahamisha watumishi wake. Lakini sasa tujiulize kwamba ikitokea ndo anakuja na ndo tumejimwaga au tumejiachilia kufikiri na kufanya mambo ambayo yako kinyume na ufalme wa Mungu. Hakikisha kama ni kazi unayofanya au biashara unayofanya na ofisi ulipo, chochote tunachokifanya kina uhusiano mzuri na ufalme wa Mungu. Ni bora ukaiacha hiyo kazi, ni bora usiolewe, ni bora usioe, ni bora ukakosa kabisa hiyo ndoa au mke, lakini uhakikishe uko kwenye ufalme wa Mungu, unamfurahisha Baba wa mbinguni kuliko kuwafurahisha wanadamu, alafu Mungu akakasirika, alafu ukawa nje ya mapenzi ya Mungu. Hakikisha uko ndani ya mapenzi ya Mungu. Unachokifanya kinamtukuza Mungu na kipo ndani ya mapenzi ya Mungu, sio nje ya mapenzi ya Mungu. Una kazi, wewe ni mfanyakazi na Mungu, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Kufanya kazi pamoja na Mungu ni kama hivi, wakati mwingine nashirikisha watu kwamba jamani, changia changia, tunakwenda kuhubiri huko vijijini, huko Masaini, si wapi kwingine tunakwenda. Changia huduma, hata kwa kuachilia sadaka yako umekuwa mshiriki kwenye kazi ya Mungu, unatenda kazi na Mungu kwa njia ya sadaka zako, kwa sababu sadaka, ukumbuke, inamuunganisha mtu kwenye madhabahu. Hata anayepeleka kwa waganga kienyeji, maganga amejiunganisha na madhabahu ya kishetani. Kwa hiyo sasa mimi naelekeza na kusihi kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, ambayo itakutetea, itakupigania, itafanya kwako na baadaye hata kwa watoto wako.
Sasa utenda kazi pamoja, maana si tu wafanya kazi pamoja na Mungu. Kufanya kazi na Mungu sio mpaka umuone huyo Mungu kama unatembea naye hapo. Akili, ufahamu, maarifa, moyo, sadaka zetu, mali zetu viwe ndani ya ufalme, viwe vinahusika na uhusiano mzuri na Mungu wetu na Yesu wetu. Haleluya sana milele. Anasema maana tu wafanya kazi pamoja na Mungu, sisi ni shamba la Bwana, ni jengo la Bwana. Wewe ni shamba la Bwana, wewe ni jengo la Roho Mtakatifu, hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana. Anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu mawakili wa siri za Mungu, kwamba tu mawakili. Sisi ni mawakili wa ufalme wa Mungu, tu mawakili, ni mawakili wa kazi ya Bwana, ni mawakili, ni watu waliowekwa kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu, ni watu waliowekwa maalum kwa kazi ya Bwana. Akawaambia mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Watenda kazi ni wachache. Tafuta kuitenda kazi ya Bwana, tafuta nafasi ya kumtumikia Mungu kwa njia ya akili yako, moyo wako, tembea zako, maisha yako, makao yako, vitu vyako na kila kitu tulicho nacho, Baba akitumie kwa utukufu wake, nasi tukitumie kumtukuza Bwana Yesu Kristo. Mungu akubariki. Uwe mtenda kazi shambani mwa Bwana. Uwe mtenda kazi shambani mwa Bwana. Uwe mfanyakazi pamoja na Bwana. Warumi 8:28, twajua katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi na wote wanaompenda. Mungu anafanya kazi na wote wanaompenda. Pende Mungu. Kumpenda Mungu ni kuacha yale yanayomkasirisha Mungu, yanayomchukiza Mungu, yale yaliyo ya shetani yote kuyaacha na kufanya yaliyo ya Mungu. Ndio kumpenda Mungu, ndio kumpendeza Mungu. Kumpenda Mungu ni kufanya anavyotaka. Usiseme nampenda lakini unafanya mabaya. Unachonganisha, unavuruga familia. Na imani za watu wengi, ukiona watu wanavuruga vuruga familia, ujue imani ni ndogo, uhusiano wao na Yesu ni mdogo. Na sasa hivi imevuma sana, familia nyingi zinavurugana vurugana. Watu wana madharau, wanapuuza. Usikubali kupuuza. Kaa kwenye neno la Mungu. Yesu amesema upendo, tuwe na upendo. Upendo. Mahali pengine ukifanya upendo unaonekana wewe kama wewe ndio mvurugaji. Wewe ng'ang'ana, shikilia hapo hapo kwenye kazi hiyo njema. Hata wakutukane, hata wafanye hivyo, wewe endelea kushikilia hapo hapo. Hakikisha wewe ni mpatanishi. Kwa sababu kazi ya upatanishi imeelezwa kwenye Wakorintho pia, kwenye Biblia kwamba ametuletea roho ya upatanishi. Yesu Kristo alikuja, Mungu ameupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Anapopatanisha anairuhusu roho hiyo hiyo kuingia kwetu. Tuwe wapatanishi kati ya mtu na mtu, kati ya ndugu na ndugu. Wapatanishi, sio wavurugaji, sio waharibifu. Usikubali kwenye hiyo familia ukaitwa ndio kivuruge au ukaitwa ndio mtesi. Uitwe wewe ndiwe mpatanishi. Mungu Baba atujaze roho ya upatanishi. Mungu Baba atujaze roho ya upendo. Tujalie Bwana akili zetu, mioyo yetu ivutwe kwako. Libariki neno lako katika jina lako Yesu Kristo, amina. Roho Mtakatifu akujaze sasa. Kama ni mgonjwa, nguvu za magonjwa zikutoke na ingia ndani ya ufalme wa Mungu kwa mtumishi, na magonjwa Yesu Bwana amesema atayaondoa magonjwa, hayatakuwepo. Anasema katika Kumbukumbu la Torati, tunapomtumikia, Kumbukumbu la Torati sura ya 23, 25 na mstari ile ukiendelea pale, anasema ataondoa hata na ugonjwa tunapomtumikia. Tukimtumikia Bwana tunaponywa. Baba, asante kwa uponyaji wa roho, wa mwili na maisha yetu kubarikiwa. Wanaokutumikia umewaidia baraka, umewaidia mafanikio. Wanaokutumikia Bwana utatembea pamoja nao, nao wataenda katika nguvu zako. Ninakushukuru kwa ajili ya mtu sasa ambaye amenisikiliza. Nashukuru kwa ajili ya mtu ambaye amepokea neno lako. Ninaomba ruhusu baraka, uweza na nguvu zako. Naomba gusa gusa maisha yake. Naomba gusa gusa nafsi yake. Naomba ponya ponya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Naomba gusa akili ya moyo na moyo wake. Kijana anayesikiliza, mpe kibali, mpe ufunuo, mpe kiu ndani yake ya kutamani alitumikie kusudi la Mungu, ayatumikie mapenzi yako e Bwana, awe na nafasi katika ufalme wako.
Tukaendelee kuwa na nafasi, tujalie Baba kuwa na nafasi, tuwe watenda kazi pamoja nawe, tuwe wafanya kazi pamoja nawe, watenda kazi pamoja nawe Roho Mtakatifu. Wewe Bwana Mungu wetu, Mwokozi wangu Yesu, tujalie kuwa watenda kazi, tunaotenda kazi Bwana, tunaoitenda kazi yako ya kifalme. Mungu mfalme, Mungu mfalme, ninaomba tujalie kwa uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu linalopita kila jina. Baba, mbariki huyu kaka na huyu dada, bariki huyu mama na huyu baba, bariki huyu baba, mbariki huyu baba, mfungue ufahamu, nafsi yake endelee kujazwa upendo kwa familia, upendo kwa kanisa, upendo mkubwa kwako Yesu Kristo, na aishi katika mapenzi yako. Baba, nakushukuru, endelea kuruhusu roho ya upatanishi kwenye familia zetu, kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, kwa wapendwa wetu, kwa rafiki zetu. Upendano wa ndugu, upendano wa ndugu, upendano wa ndugu, upendano wa ndugu. Yesu tusaidie. Nami naikemea roho ile ya vurugu vurugu, ile roho ya magovi magovi, mafarakano, na kukemea, toka achia familia zetu, toka achia maboma yetu, toka achia jamaa zetu, toka achia kwa damu Yesu. Na mkemea huyo roho popote alipo mvurugaji, asifanikiwe tena katika jina la Yesu. Hata kazi ya Mungu ya upatanishi na upendano iendelee kwenye familia zetu, kwenye ndoa, kwa ndugu zetu, kaka na dada, kwa jamaa zetu. E Bwana, mimina hiyo roho na hiyo huduma ya upatanisho na upendano iendelee. Ufalme wako Mungu uendelee kwenye familia zetu, ufalme wako Mungu uendelee kwenye familia zetu, ufalme wako Bwana Yesu uendelee kutawala familia zetu na jamaa zetu. Malangoni petu pawe safi, pawe salama, pawe katika nguvu na katika uweza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova Bwana, asante Mwokozi Bwana, asante Mungu wa neema yote, asante Mungu mwenye pendo kuu na uweza mkuu, katika jina la Yesu. Baraka za Bwana ziwe nasi Baba. Bwana tubariki, ili urudipo tusiwe kwenye malumbano wala mizozo wala magomvi wala chuki. Roho ya chuki naikemea, kwa kuwa ni mauti, ni ibilisi huyo, atoke kwenye mioyo ya watu. Achie yule mama, achie yule baba, achie yule kijana, achie ile ndoa, achie familia, achie ile boma. Baba, ruhusu nguvu yako ipite, moto wako ulao upite kwenye maboma, kwenye familia, adui asifanikiwe kwa njia yote, kwa namna yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mfalme na Mwokozi, Baba wa milele, sifa utukufu zote ni zako sasa na hata milele yote. Amina. Mungu akubariki, akubariki, akujaze neema na rehema sasa na siku zote, na fadhili zake Yesu ziwe pamoja nawe. Mungu abariki sadaka zako, Mungu abariki au kila kitu chako kwa utukufu wake. Endelea kukaa kumtumikia, ng'ang'ana kwenye utumishi wa Bwana Yesu. Nasi tunaendelea kuhubiri huko na huko pia. Nikukaribishe, tumekaribia mwezi wa pili mwanzoni, tunasafiri kuelekea huko na huko. Tutaanzia kule ndani ndani Mbeya kule na sehemu nyingine tutakwenda. Huduma hii kumbuka ni ya kwenda hasa sehemu za vijiji kule ambako si mijini sana, tunaingia huko. Kwa hiyo nakuomba, na mijini pia tutaingia popote tunakwenda. Kwa hiyo nikuombe ushiriki, kwa kuwa tuna safari ambazo kwa kweli ni gharama kubwa. Kwa hiyo naomba shiriki ambavyo wewe unasukumwa na Roho Mtakatifu. Namba ambayo unaweza ukashiriki nayo kwa sadaka yako, namba iko ya Airtel na Voda. Namba ya Airtel ni hii, na wakati mwingine naiandika hapo kwenye simu yako, ukiangalia hapo kwenye video yako hapo chini, ukiangalia utaiona hiyo namba ni 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Na Vodacom ni 0762 282 439, 0762 282 439. Bwana akubariki, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Uendelee kuwa na mwaka wa furaha na wa ushindi na wa mafunuo makubwa na nguvu za Roho, katika jina la Yesu. Amen,